Inasemekana kwamba eti weekend hii hapa iliyoisha ilikuwa ni ya machungu sana kwake. Marungu ngwa, kuibiwa ngwa, kufungwa ngwa, shilawadu shilawadu, nawaona nawaona mnakula tu ubuyu.
Sudi.
Mzee baba, mzee wa virungu, poa poa, Sheneida Madee.
Ambie mwana. Mambo poa. Ambie.
E bwana, kwanza kabla ya yote poleni kwa msiba.
Msiba nani?
Ah, sigara dogo janja uwezo umeipanguza vifaa.
Ah, kawaida sio msiba. Ukisema ni kawaida tu. Msiba kitu kingine.
Utamnunulia lingine.
Nitamtafutia lingine.
Madee sio mtu wa mchezo mchezo wewe. E bwana, pole pia kwa Jumamosi ile marungu.
Kwa Mungu. Mungu ya nani?
Hivi kati ya Simba na Yanga wewe ni mshabiki wa timu gani?
Kwani wewe umekuwa Shaffih Dauda leo mwanangu, mbona kipindi chako sio cha michezo hichi Sudi?
Na kuona we ni shabiki wa timu gani vile?
Mimi Yanga mwanangu.
Aya, pole bwana. Da, manake hapo na misiba mitatu. Wa kwanza gari la dogo janja kuibiwa vifaa vyake, wa pili kuchezea marungu, wa tatu kufungwa 2-1 na Simba.
Gari ya dogo janja sio msiba, kufungwa ni sehemu ya mchezo. Hayo marungu ndio sijaelewa unamaanisha nini.
Wesi ulikuwa getini uwanja wa Taifa unataka kuingia, vurugu zikatokea, mkachezea marungu.
Yokolewa bwana, sijapigwa bwana. Sema afande aliniambia nisogee nyuma basi sijapigwa. Na wala sijasimamishwa. Mimi nimefika pale nilikuwa naingia ndani, watu walikuwa hawana tiketi wakawa wanarudishwa nyuma. Katika watu wamerudishwa, watu wakirudishwa nyuma inakuwa vurugu, kwa watu hawarudi nyuma. Na mimi katika kurudi nyuma ndo afande akaniona akaniambia wewe kaa pembeni, tiketi yako iko wapi? Nikamuonyesha. Nikaingia, nilikuwa na wanangu kama watano hivi, tukaingia ndani. Lakini marungu nimefanya nini? Kwa mimi mkosaji bwana.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Nitoke hapa niende Taifa nikakae mlangoni nipigwe marungu. Hata kwa taarifa yako mimi sasa nilishika na gari pale nikawa nimeenda kuonyesha tiketi. Sio kwamba nimeenda mpaka pale mlangoni kwa miguu vululu vululu, hapana.
Kunyapia nyapia. Rungu lilikupata sehemu gani ya mwili?
Polisi wetu polisi wanawapiga watu ambao wanakaidi sheria zao. Mimi siwezi kukaidi sheria ya polisi, sheria ya nchi yangu siwezi kukaidi bwana. Nikikaidi ndo nitapigwa. Kwa hiyo sijakaidi sheria, siwezi kupigwa bwana.
Ah, manake mimi nilikuwa nasemaje ujue, nilikuwa nawaambia watu kwamba Madee akipigwa rungu la kichwa hawezi akapasuka kwa sababu ana manywele mengi.
Hatushindi.